Referee anajaribu kuongea na kocha wa timu wa Rwatama na anajaribu kumshauri ya kwamba kama ni kufanya replacement tafanya tu, haina shida. Kwa hivyo sasa tuko kwenye uwanja wa Rwatama, tunaanza mpira saa 9 kamili, mpira inaanza. Kwa hivyo Matchcom anaangalia saa ili apeane okay, na mchezo itaanza hivi karibuni. Kwa hivyo soka hii ni soka ambayo inadhaminiwa na FIFA Kenya. Tuko kwenye County League sasa hivi. Hapo ukiona reserve players wako tayari kabisa hapo, wale wa Rwatama, na bado Matchcom anajaribu kunong'onezana na wasimamizi wa mchezo. Kwa hivyo mpira inaendelea.
Unajua kama ange dive.
Hawa wachezaji wa Kakemer wamevaa red na Rwatama wamevaa blue. Kwa hivyo tuko kwenye uwanja wa Rwatama tukitazama hii machi.
Ball. Ball weka chini. Enter. Alikuwa amekuona. Sawa sawa.
Huyo mchezaji ni hatari sana, anapiga hiyo mpira inakuwa mwingi na kutoka nje. Kwa hivyo inakuwa foul, inakuwa goal kick. Hey, anajaribu alala alala la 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 la, lakini sasa hapo mpira ilikuwa kwenye lango la hatari sana bwana. Ndugu yangu, mpira ilikuwa kwenye lango la hatari, lakini bado inakuwa kona kuelekea upande wa Kekale, upande wa Kakemer, sorry. Najua lugha ni ngumu ndugu yangu, sema lugha ni rahisi, lugha ni ngumu. Najaribu lakini sasa, kwa hivyo tunaendelea na mpira
Wewe toa tumbo mbele bwana.
leo. Hapa kwenye hii uwanja kuna mtu wa vuvuzela, utasikia akipiga vuvuzela kwa sababu ana furaha sana. Akipiga hiyo vuvuzela anamaanisha kwamba timu ya Rwatama ishinde. Sasa vuvuzela huyu jamaa ni hatari sana kwa sababu anashangilia timu ya Rwatama. Kwa hivyo tunaendelea vizuri sana. Defense ya Kakemer inajaribu sana kuzuia
Hizi iroshe
bao iingie kwenye lango,
kamera nono. Abu nani kibeti.
na tuko kwenye County League. Leo ni Rwatama FC versus Kakemer FC.
Yote utaona ya kwamba wamejaribu sana kupiga hiyo mpira. Sevia. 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 Sevia alipiga hiyo mpira. Sevia. Ndugu zangu, anapiga hiyo mpira wa Kakemer. Inakuwa foul. Inakuwa foul. Kwa hivyo huyo namba 5 Sami anapiga hiyo mpira. Piga long pass. Anagonga na kichwa hapo. Anajaribu Savia, Savia na mpira. Savia. Savia ananyang'anya tena. Savia. Savia na mpira anapeana ndugu zake. Aya, huyo ni nani? Anagawa tena. Lakini akakuwa offside. Mashabiki wamerundika kweli kweli. Hiyo mpira inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama. Anapiga hiyo pass vizuri sana. La, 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 la. La, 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 la. Kakemer wanapiga bao. Inakuwa bao. Wa, wa, wa. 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 Ndugu yangu, huyu mchezaji alipiga ile kitu inaitwa orthodox. Alipiga akiangalia nyuma, orthodox. Kipa wa Rwatama alikuwa ametoka kwenye lango tayari. Anapiga hiyo pass vizuri sana. La, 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 la. La, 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 la. Kakemer wanapiga bao. Mabao ni 1-0 tayari, na mpira inaendelea. Gawa hiyo mpira vizuri sana. Gawa hiyo mpira, chenga, chenga moja, peana, chenga. Inakuwa foul kuelekea upande wa Kakemer. Sasa watazamaji, nataka nikuambia kwamba soka ni kitu ya maana sana kwa sababu inaleta watu pamoja. Chapa hiyo pass vizuri sana kwenye lango la Kakemer, lakini inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama. Huyo namba 5 anagonga long pass, gonga na kichwa. Savia, chukua hiyo mpira, peana hiyo pass. Kwa hivyo tunaendelea vizuri sana. Anagawa Kakemer, anagawa, anagawia namba 11. Namba 11 anaenda, lakini inakuwa mwingi na kutoka nje. Ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Mabao ni 1-0. Lakini saa bado ndugu yangu, saa bado. Hiyo mpira inaenda inakuwa kona kuelekea kwenye lango la Kakemer. Lakini nilitaka nikwambie ya kwamba saa bado, usijali. Timu zote ziko na nguvu. Anagonga hiyo pass vizuri sana, lakini anagonga na kichwa na kuondoa kwenye lango. Kwa hivyo Rwatama anagawa hiyo mpira, anagawa mwenzake Rwatama, anagawa tena. Huyo anapiga long pass. Bili anaenda, Bili na mpira. La, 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 la. Lakini wapi, Kakemer wanasema leo tunajaribu kupiga hiyo bao, lakini wapi, inakuwa ni foul. Kwa hivyo referee, huyo mchezaji aliumia kidogo, tutaona kwenye replay sababu alianguka chini, alianguka chini akateleza, lakini hivyo ndivyo ilivyo kawaida ya mchezo. Ili na mpira la, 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 lakini wapi, Kakemer wanasema foul kuelekea, hiyo inakuwa goal kick. Nachapa hiyo mpira vizuri sana, gonga na kichwa na inatoka nje. Narusha hiyo mpira vizuri sana. Gonga hiyo mpira tena. Rwatama Savia, huyo mchezaji namba 14 mgongoni anachenga, ana cross vizuri sana, lakini namba 5 alala, hiyo namba 5 anachenga, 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 lakini namba 5 anachukua hiyo mpira, inakuwa foul, inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama. Pale pale kuna mchezaji mmoja ameanguka chini, lakini anaamuka kwa sababu yeye ni mwanaume. Mchezaji lazima aamuke. So refa anasema mchezo inaendelee. Mchezo inaendelea vizuri sana. Kakemer wanagonga hiyo mpira na kichwa, lakini Rwatama wanajaribu kurudisha na kudefend vizuri sana. Kwa hivyo Savia anachukua hiyo mpira na gonga. Haya, namba 11, lakini defense wa Kakemer wanapiga hiyo mpira na inatoka nje. Kwa hivyo mpira inaendelea na gonga na kichwa. Vile tunaona sasa Kakemer wanaenda na mpira, lakini Rwatama wanasema hiyo ni yetu bwana. Hiyo inakuwa foul. Huyo mchezaji, referee anapeana huyo yellow card. Hakucheza visivyo. Referee anapeana yellow card. Kwa hivyo kama kawaida kwenye michezo haifai kucheza rough games. Hivyo inakuwa ni foul kuelekea lango la Kakemer. Kakemer wanachukua hiyo mpira, lakini anatega huyo, anatega mwenzake, anaanguka chini, anaanguka chini. Hiyo ni mpira kuelekea kwenye lango la Rwatama. Hiyo ni foul. Hiyo ilikuwa tu katika hali ya kukimbia, akapatikana ametegwa. Kwa hivyo Kakemer wanajaribu sana kupata ushindi, lakini Rwatama wanajaribu kujikinga na kujizuia visivyo. Kwa hivyo Rwatama wanachukua hiyo mpira, anapeana huyo namba huyo, anapiga pass vizuri sana, anagonga na kichwa, lakini linesman pale chini anasema hiyo ni offside. Kakemer wanachukua hiyo mpira.
Wanachukua hiyo mpira lakini inakuwa mwingi na inatoka nje. Kwa hivyo leo tuko live kutoka Rwatama hapa. Ni michuano ya kaunti kati ya Rwatama FC na Kakemer FC. Kwa hivyo huyu mchezaji anachenga, Kakemer anachenga, anachenga, anapiga pass, helala, Rwatama Savia, alalala, la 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 la. Huyo mchezaji anachukua hiyo mpira, anapiga pass, la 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 la. Lakini sasa lakini wapi ndugu yangu, imekataa, imekataa, imekataa. Walijaribu sana lakini imekataa. Mpira inakuwa mwingi na inatoka nje. La, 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 la. Huyo mchezaji anachukua hiyo mpira, anapiga pass. La, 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 la. Lakini sasa Kwa hivyo ndugu yangu, mchezo ni mchezo. Hapo kuna mchezaji mmoja ameumia. Referee anasema huyo mchezaji angaliwe. Kwa hivyo tunaendelea vizuri sana hapa kwenye uwanja wa Rwatama. Ukiangalia mashabiki wanajaribu sana kutazama sana kwa makini kuona ya kwamba ni nani ndiye ataibuka mshindi, lakini saa bado. Mchezo wa soka ni mchezo wa kuleta watu pamoja, watu aina mbalimbali. Huyo mchezaji anaamuka vizuri sana. Inabidi atoke nje kidogo kwa sababu kidogo hajisikii vizuri. Kwa hivyo mpira ni wa kurushwa, mpira ni wa kurushwa. Arusha hiyo mpira vizuri sana. Huyo anarusha hiyo mpira. Kakemer anachukua hiyo mpira, anapiga pass tena, lakini namba 5 anajibu
Mwikinyi kitu.
hapo. Bado wanang'ang'ana katikati ya uwanja, wanang'ang'ana. Rwatama anachukua hiyo mpira, anapiga hiyo pass, anapiga hiyo pass, kio anaenda, huyo anaenda, ala la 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 la, inakuwa kona, anapiga sweep na inakuwa kona. Huyo anaenda, la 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 kona, ndugu yangu. Naenda kugonga hiyo kona vizuri sana. Huyo mchezaji anapiga hiyo kona. Alalala. Huyo mchezaji wa Rwatama anachukua, anachenga moja mbili, lakini inakuwa mwingi na inatoka nje. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba hao vijana wenye wako na nguvu sawasawa kabisa. Kwa hivyo ukiteleza kidogo tu hapo unashindwa.
Kakemer wanachukua hiyo mpira, lakini huyo mchezaji anateleza na kuanguka chini. Rwatama anachukua hiyo mpira, anagawa mwenzake namba 7. Namba 7. Namba 7 anachenga, anachenga namba 7. Napiga pass, lakini tena Rwatama anatuliza hiyo mpira, anatuliza, anagawa, anagawa. Lakini refa anasema hiyo ni offside. Offside ndugu yangu. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Kakemer wanachukua hiyo mpira, anagawa vizuri sana pass.
Hatuna mziki
Anagonga hiyo mpira, lakini refa anasema hiyo sio namna ya kucheza bwana. Chezeni vizuri. Upande wa Kakemer, gonga hiyo mpira vizuri sana, long pass. Anaruka na kupiga na kugawa mwenzake Rwatama, Rwatama. Pili anapiga. La, la, la. Lakini wapi, kipa anadaka hiyo mpira vizuri sana. Kipa anasema tulifanya mazoezi. Kwa hivyo tunaendelea vizuri sana. Kakemer. Rwatama wanachukua hiyo mpira wanagawa. Inakuwa offside. Inakuwa offside. Mashabiki hapo ukiangalia upande wa chini pale wamenyamaza kabisa. Wamenyamaza kabisa. Kwa sababu hawa ni watu wenye wanapenda soka. Soka ni kitu muhimu sana.
We,
Inaleta watu pamoja
upande wetu
na pia inazuia maovu aina mingi. Hiyo mpira inakuwa ya kurushwa, narusha vizuri sana. Kakemer wanachukua hiyo mpira, nagawia mwenzake, natuliza vizuri kwa miguu. Piga na chenga, chenga vizuri sana, pitisha, Sevia, Sevia, anagawa, Sakina, chenga, chenga, la, anagonga inakuwa mwingi na kutoka nje kwenye lango la Kakemer. Goal kick. Kakemer huyu mchezaji anaenda sana, ako na mbio kweli kweli. Lakini wapi, inakuwa mwingi na kutoka nje. We mchezaji wa Kakemer ndugu yangu ana mbio sana kama ya swara. Kwa hivyo anagonga hiyo mpira vizuri sana. Sevia. Sevia anakuja. Huyo ni Sakina, tuliza ball, peana, gawa tena Sakina, Sakina na mpira. Gawa pass vizuri sana lakini kipa anadaka. Nakwambia huyu mchezaji ni hatari sana. Hatari kwenye lango ndugu yangu. Kwa hivyo inakuwa mpira wa kurusha kuelekea kwenye lango la Kakemer. Refa anasema irushe kwenye lango la Kakemer. Sevi anapiga pass vizuri sana. La, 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 la. Tuliza hiyo ball, lakini wapi, wana defense wa Kakemer wanapiga hiyo mpira inatoka na inakuwa mbali. Kwa hivyo mpira inakuwa mwingi na inatoka nje.
Sakina baki.
Rusha hiyo mpira vizuri sana. Na inakuwa mwingi na inatoka nje.
Anasema hapa huwezi pita bwana, hawezi pita hapa. Kwa hivyo Kakemer bado wanachukua hiyo mpira, anachenga moja mbili, anagonga lakini inatoka nje. Alichenga kabisa ndugu yangu, alichenga kabisa, hawezi pita hapa. Kwa hivyo Kakemer bado wanachukua hiyo mpira, anachenga moja mbili, anagonga lakini inatoka nje. Alichenga. Mpira inaendelea, mpira iko kwenye karibu katikati ya uwanja. Bado wachezaji wa Kakemer wanajaribu sana kutafuta ushindi, lakini Rwatama pia wanajaribu sana kudefend na kutafuta ushindi. Hii ndio inaitwa kinyang'anyiro, ndugu yangu. Kama hujui kinyang'anyiro, yaani unang'ang'ana kabisa mpaka ushinde, na ukishinda utakuwa mshindi tayari. So hiyo mpira inaendelea vizuri sana. Hawa wachezaji wanajaribu kuonyesha ujuzi. Chukua mpira, chenga, piga pass, lakini hawa wachezaji wanaanguka, lakini wanasema bwana, hii ni mchezo bwana, hii ni mchezo ya kawaida, sisi ni wa marafiki. Foul kuelekea upande wa Kakemer. Namba 5 anagonga hiyo mpira, piga pass mrefu sana, lakini huyu anajibu kwa kichwa. Kakemer anapiga, lakini kipa wa Rwatama anadaka hiyo mpira. Huyo ni kipa ambayo anaitwa Mr. Wagati. Kwa hivyo mpira inaendelea, Kakemer wanachukua hiyo mpira, anagawa, anagawa, naondoa hiyo mpira, lakini inajibiwa tena kwa kichwa, anajibiwa tena kwa kichwa, inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama. Huyo mchezaji aliruka juu kabisa, inakuwa foul kuelekea kwenye lango la Rwatama. Hapo hapo anagonga hiyo mpira, piga cross, lakini inakuwa offside, inakuwa offside. Kwa hivyo mpira inaanza, Rwatama wanachukua hiyo mpira na gawa, Kakemer wananyang'anya, Kakemer wananyang'anya, lakini anajaribu, wanachukua tena tena mpira Rwatama nagawa, inakuwa mwingi na kipa wa Rwatama ananyakua tena. Refari anapeana yellow card. Huyu mchezaji hakucheza vizuri. Baadaye kipa anajiamusha tena, anajaribu kujinyorosa, anasema bado nitajaribu tu, najaribu. Inakuwa kona kuelekea upande wa Kakemer. Piga hiyo pass vizuri sana. La, la. Inakuwa mwingi ndugu yangu. Inakuwa mwingi na inatoka nje, inakuwa goal kick. Hiyo ni goal kick. Shabiki pale chini wanashangilia sana timu ya Rwatama.
Hiyo mpira inaendelea. Huyo Sakina, mpira inakuwa mingi na inatoka nje. Inakuwa ya kurushwa. Narusha hiyo mpira vizuri sana. Kakemer wanachukua hiyo mpira, lakini Rwatama wananyang'anya vizuri sana. Nagawa, inakuwa mwingi na inatoka nje. Inakuwa wa kurushwa. Sasa hii soka ndugu yangu ni soka. Kwa lugha nyingine inaitwa kabumbu. Hiyo mpira inakuwa ya kurusha tena kuelekea upande wa Rwatama. Kwa hivyo mpira inaendelea vizuri sana. Huyo Rwatama anapeana pass lakini ikakuwa foul. Inakuwa foul. Huyo kipa wa Rwatama ananyaka hiyo mpira vizuri sana, lakini wale wa Kakemer wanajaribu sana kudefend. Rwatama wanachukua hiyo mpira, anagawa Sevia, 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 lakini namba 5 anapiga hiyo mpira inakuwa mwingi na inatoka nje. Kwa hivyo tunaendelea vizuri sana kwenye uwanja wa Rwatama. Hiyo mpira inaenda ala la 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 la, kidogo sana, kidogo sana ndugu yangu, kidogo sana, lakini kidogo hiyo mpira inakuwa goal kick, inakuwa ni hatari kwenye lango. Sevia anachukua hiyo mpira, anachenga, anachenga, anachenga. Linesman anasema ni foul. We, toka, toka, toka we. Inakuwa foul. Nagonga hiyo mpira vizuri sana Kakemer, lakini namba 5 anasema tuko macho, tuko macho sana. Haya, hiyo mpira inaendelea. Tulisa, gawa, Sakina, gawa hiyo mpira, gawa tena, piga pass, gawa, Sevia, Sevia anachukua hiyo mpira, gawa tena, lakini inakuwa mwingi na inatoka nje. Hapo mashabiki wanasema ya kwamba ni Chelsea peke yake ndio wanaweza kucheza mpira. Ala la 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 la, lakini wapi, inakuwa mwingi. Sasa anajaribu kunyakua hiyo mpira, anapiga pass, inakuwa mwingi na inatoka nje. Lakini nakwambia ndugu yangu, mashabiki hapa wanasema hao wachezaji wa Rwatama wanacheza kama Chelsea. Chelsea peke yake ndio wanaweza kucheza mpira. Hebu tazama hao wachezaji wa bluu vile wanacheza, lakini refa anasema ni half time. Mambo bado, mambo bado, inakuwa half time. Mabao ni Kakemer 1, Rwatama 0. Kwa hivyo wacha tupumzike.
Kidogo tuone ya kwamba sehemu ya pili itakuwaje. Kwa hivyo inakuwa half time, wakati wa kupumzika dakika 10 hivi. Kwa hivyo kila mtu anaashiria ya kwamba timu yake itashinda, lakini ukweli itajulikana wakati kipenga ya mwisho itapulizwa. Bado kila timu iko na matumaini, kila timu iko na matumaini ya kushinda huu mchezo.